Familia moja kutoka Kiandutu, Thika, kaunti ya Kiambu inalilia haki baada ya kijana wao kupata majeraha mabaya mwilini kwa kile kinachosemekana kuwa ni kumwagiwa asidi mwilini baada ya kile kinachotajwa kama njama ya kukwepa kulipa bili ya hospitali hiyo. Hata hivyo, familia yake imetaja kitendo hicho kama unyama wa hali ya juu kwa kuwa iwapo palishuhudiwa sintofahamu, zipo hatua ambazo zingeleta maelewano ya kudumu.
Jumamosi mwendo wa saa 12 nikaenda huko Thika Level 5 ndio niende nihakikishe vile hiyo mtoto amechomwa, na nilienda mpaka Thika Level 5 na nikakuta hiyo mtoto amechomwa baya sana, na ile odi alikuwa ameshalazwa ward 1B alikuwa ameondolewa huko. Nikaenda kwa nasi wale walikuwa kwa odi, nikauliza ile mtoto alikuwa amelala pale na nilimwasha akiwa kwa ile kitanda, ako wapi? Huyu akaniambia ameshatoa huko na hiyo ni police case. Nikamuuliza ni police case ya aina gani? Kama ako na mambo alikuwa amefanya baya, angeshikwa, angetiwa polisi wamshike na wampeleke ndani, na ndio ile makosa alikuwa naye iende iangaliwe ni makosa aina gani. Amesomwa sana kutoka, amesomewa hapa kutoka hapa Johero kupanda hivi, amesomwa mpaka hapa, lakini uso tu ndio hajasomwa. Wakati niliongea na hospitali walisema hiyo ni police case, hakuna mambo ingine siku nilijua na sijajua alisomwa ni nani.
Kufikia sasa, familia hiyo imeomba haki kutendeka na hatua kali kuchukuliwa dhidi ya muhusika wa unyama huo.
Ni ombi langu kwa our governor Kimani Wamatangi kujua ya kwamba ni vizuri achunguze hii kitu na aiweke wazi, kwa sababu nikiangalia kule nilikuwa naona ama ninaona kumewekwa CCTV. Hizo CCTV ni za kuchukua na kuwa na yeyote ambaye anayeingia pale, anayetoka pale, jambo lolote ambalo linaloendelea pale, huwaga CCTV zinasaidia sana. So ningeomba tu aingilie pale na afuatilie hilo jambo ili wale ambao waliotenda kile kitendo wakaweze kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Tumeweza kupata ripoti yenye imekuwa reported katika kituo chetu cha Thika Police Station kuwa kuna mgonjwa mwenye amelazwa hospitali ya Thika Level 5 na mwenye inasemekana aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi inaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tunaomba mtu yeyote mwenye anaweza kuwa na ripoti yoyote kuhusu hiyo ripoti atusaidie katika uchunguzi yetu.
Kaka Ken 254, Thika Level 5, kaunti ya Kiambu.